Niambie kijana wangu. Naona leo unaniita una swala la maana.
Ya maana kwangu mimi hayaishi mzee.
Kila siku.
Yaani mimi nikilala nikiamka nikifikiria kitu tu lazima nije kwa mzee wangu tujishirikiane jambo mambo kama haya, kwa sababu wewe ni mzee umenizidi umri mimi.
Sawa sawa. Wewe zinapanda?
Mimi bwana mzee hapa nina jambo moja au mawili au matatu au matano.
Ndiyo mwanangu.
Naomba nikuulize.
Niuliza, usio na shida.
Haya mambo lakini utanisamehe kwa sababu ni ya zamani kidogo. Ila sisi tushai kuyapitia kulingana nyinyi wazazi mmetujengea misingi hiyo. Sasa ndo nataka kuyajua leo, nimekuwa nataka niyajue. Zamani mlikuwa mnatukatazaga sana enzi ya utoto wetu sisi kwenda kucheza kwa watu, kula kwa watu, kula chakula kwa watu ambaye tofauti na damu zetu. Hivi ni mlikuwa na maana gani nyinyi wazee?
Sawa mwanangu. Mimi nitakupa sifa zake.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunakukatazeni nyinyi kula kwa watu, kuna vitu viwili. Inawezekana chakula unaweza kukuwekea sumu mwanangu. Ushaelewa? Inawezekana unaweza kuwa na tabia mbaya, pengine watoto unaokuta pale tabia yao sio mbaya. Wewe wenzako wanamega labda matonge kidogo, wewe unamega tonge kubwa. Kwa maana hiyo naogopa mimi mzee wako nadhalilika, ndio maana sisi tunakukatazeni msile kwa watu. Chana, sana na sumu.
Kwa hiyo hapo mzee wangu sana sana ilikuwa kwamba mnaogopa tunaweza tukawekewa sumu.
Sumu eh.
Na mimi na nilivyokuwa mtoto nimeona picha zangu nilivyokuwa msamu, mzee wangu angeniua na sumu. Yaani msingefanya vile mzee wangu, mimi angeniua.
Mapema. Mapema sana angekufa.
Aisee baba hongera.
Haya.
Hongera.
Sawa, nashukuru kwa hiyo.
Sasa kuna jingine mzee wangu. Hili nimelikumbuka sasa hivi. Na ile tabia ya kutu wakati wa kula wa kutukataza nyama. Mnatupa nyama mwishoni, ugali unakalia ni kama ni mpira kipindi cha dakika 90 ndio mnatukabidhi nyama. Alafu nyama mnatukabidhi sisi. Yaani ni kidogo tu, kamba tu kidogo dogo. Ile ilikuwa ina maana gani nayo ile?
Sawa sawa mwanangu. Hujakosea kuniuliza. Ile haipo kwenye mila wala sheria.
He?
Ile tulikuwa sisi Wamelo wazazi. Ushaelewa?
Umelo ndo nini?
Yaani ule uloo wa kula ile nyama peke yetu tusiwape watoto. Yaani tukiona hizi nyama nzuri nzuri ile. Sio hiyo nyama tu. Hata kipindi cha nyuma ile ukichinja kuku hata mkeo unamwambia bwana hii firigisi niwekee mimi baba yake nile, usiwape watoto. Kwa hiyo ile sio umelo ndio ulotuponza.
Umelo maana yake umelo ni
Uchoyo, yani una uchu sana, hutaki mtoto afaidike.
Kumbe lile lote kipindi kile mzee nyama mnatugaia dakika 90 za mwisho kabisa kwa sababu kumbe ya choyo.
Ile ilikuwa choyo. Haina mila yoyote ile.
Hey, jamani nyie michoyo, nyie mizee ya zamani ilikuwa michoyo nyinyi. Yaani mzee nyie kumbe mna miroho migumu.
Yani sio hizo. Sasa hivi tunaogopa, ndio maana sasa hivi hata maadili yenyewe yashakatika.
Sasa mzee nakwambiaje? Hii swala hili mimi hili silikalii kimya.
Ndio.
Hili mimi nalipa. Mimi amna mimi mzee nalipa. Na siku ukija nyumbani kwangu.
Eh.
Baba utakiona cha mtema kuni. Nyama nakugaia baba, subiria. Nyama mwishoni na nakupa kipapatio. Na naanza kukichuna chuna ile nyama nyama na kifupa cha mwisho nakupa na kukomoa na wewe. Mzee wangu nakwambia mimi nalipa. Kumbe mikuwa michoyo namna hii.
Mwanangu, mambo hayo yalikuwa ya zamani mwanangu. Sasa unalipa nini? Hivi ndio minyama jinsi ilivyokuwa minyama ya sasa hivi rafiki yangu, hapo nilipe babako ninakija kweli inawezekana?
Ukija nyumbani kwangu na mimi nakufanyia vile vile.
Mwanangu, nipo chini ya miguu yako, nisamee mwanangu. Unaona, unisamee mwanangu, usilipe kisasi. Ukilipa kisasi utakuwa unitendei haki babako. Yale yalikuwa ya zamani, haya sasa hivi mapya mazuri, haya sasa hivi mapya. Yale ya zamani tuachane nayo. Minyama mitamu, minyama sasa hivi inaviungwa. Alafu wewe mwanao babako mimi unigawie.
Mmetunyanyasa sana zamani sisi bwana. Haiwezekani chakula la ya nyama ule na chakula na nyama. Tonge nyama, tonge nyama, tonge nyama. Sasa wewe nyama unanipa mwishoni chakula nimemaliza mimi nitakulaje mzee? Hiyo nalipa, sikubali. Hiyo nalipa. Hakuna cha kujinyamaza.
Da.
Hamna da. Dar es Salaam hiyo.
Mwanangu ulikuja ndio unakuja.
Nalipa.
Sawa.
Hiyo nalipa.
Haya sawa mwanangu. Nashukuru. Kama unakuja kwa hilo. Sawa mwanangu. Mungu akujalie bwana.